Ni kweli inakuwa issue kubwa. Na sana sana leo kipindi cha kwanza palipatikana naweza sema kama clear chances kama tatu hivyo za kufunga magoli, lakini hazimaliziwi. Tutakaa tunatulia, akili yetu natulia, tufanye assessment, tuangalie kweli kama au wachezaji wanafaa, wala kuna mbinu zingine inabidi wapewe, wala kuna possibility ya kutafuta wengine wachezaji wenye wanaweza ku make difference. Mbele Fei Toto atoke, alikuwa ashafanya kosa sita, kosa sita. Sasa kwa hizo kosa sita angekuwa ashapata hata yellow card. Pako kitu cha nimesema, timu kubwa inapaswa kuwa na deep bench. Kama una deep bench inakuwa vigumu sana. Siwezi mimi sikuagi na laumu mchezaji. Naona kama sisi kitimu tunge manage more vizuri game afu tusipate ile mashakashaka ya wachezaji. Kelele zimekuwa nyingi, mtu anakaa kileleni anakuwa na kelele afu mwenye iko fasi ya aina atafanya nini? Tuna pointi 3 leo. Unadhani JKT Tanzania ni timu ya kufunga ovyo ovyo? Hakuna timu yenye inafunga ovyo ovyo hapo. Tokea siku Gwambina tuligawa na Gwambina. Hakuna siku, hakuna timu ishakafunga Gwambina mpaka leo. Tokea ile siku. Mechi haiwezi kuwa rahisi. Umeona energy wachezaji wamepoteza mechi ya Azam. Tension, pressure yenye ilikuwa pale. Lakini hiyo yote tunapasha kuimanage. Pako siku tutacheza vibaya, lakini timu kubwa unaioneaga hata wakati inacheza vibaya inafunga. Kabumbu inatembea vizuri. Tukapata opportunities karibuni 3, 4, 5 za kufunga magoli, lakini hatukuzimalizia. Tukafunga goli moja. Lakini hata kwa kipindi cha kwanza nilikuwa sipendi gisi tulikuwa hatuziwi vizuri. Walikuwa wanafika kwenye final third ya kwetu kiurahisi, crosses zinakuja kiurahisi. Kipindi cha pili kimenionesha vile venye nilikuwa niko na waza. Kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu zaidi. Lakini tunashukuru tulipata pointi 3. Tunajua kama pointi zetu haziko rahisi hata kidogo. Yangine tutafanyizia kazi, tuna wakati. Na kitu cha mwisho, leo ilikuwa ni siku ya 8. Siku ya 8 tucheza mechi 3 na wachezaji naweza sema kama wale wale. Sasa kuna saa moya moya naweza ku understand fatigue ya kwao. Lakini kitu kikubwa tuko kileleni, tumepata pointi 3, yangine tutafanyizia kazi.